Sintochelewa moja kwa moja, napenda nimsimamishe ambaye ni miongoni mwa viongozi wa kundi la Al Muslim Akhul Muslim, ambaye ni katika kundi ambalo limejitahidi katika kuandaa jambo hili. Napenda nimsimamishe ndugu yangu Ustazi Uthman Ibn Qasim, falyatafaddal, karibu inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي شرف الأنام بالتوحيد والأدب الكريم الفضيل، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مصطفانا محمد ابن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه هو وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله سبب من أسباب دخول الجنة. Baada kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala, Allah ambaye kamheshimisha mwanadamu na kumtukuza mwanadamu na kumpa heshima mwanadamu, kwa mwanadamu kumtambua Allah tabaraka wa taala. Pia Allah tabaraka wa taala kamheshimisha mwanadamu na kumtukuza kwa mwanadamu kuwa na tabia zilizokuwa njema ambazo katufunza Allah katika Al-Qur'anul Karim na katufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zake. Kwa hiyo tunasema ya kwamba mwanadamu yoyote ambaye atakayekuwa hakumtambua Allah, bimaana hakuijua tauhid na hakuwa na adabu, mwanadamu huyo hatakuwa na faida yoyote katika hii dunia mpaka kesho akhira. Naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu tumche Allah tabaraka wa taala. Hakika kumcha Allah ni sababu miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Siku moja amepatwa kuulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa al-janna, faqala sallallahu alayhi wasallam taqwa Allah wa husnul khuluq. Alipatwa kuulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo gani huwa ni sababu mara nyingi sana la kumuingiza mtu katika pepo ya Allah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumcha Allah na kuwa na tabia zilizokuwa njema. Ahibati fillah, nimepewa muda huyu sawa na mada yangu ndogo ambayo nitakayozungumzia kuhusikana na taarifu, utambulisho au historia fupi ya kundi hili la Al Muslim Akhul Muslim. Ama jambo la kwanza kwa haraka haraka sawa na muda, tukianza na kwanza na neno Al Muslim Akhul Muslim. Kwa nini tumechagua hili jina na kwa nini na ni maana gani ambalo linabeba katika hili jina Al Muslim Akhul Muslim? Tukileta kwa Kiswahili ni Muislamu ni ndugu wa Muislamu, na tumelichagua hili jina kwa kutokamana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Al Muslim akhul Muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu, mpaka mwisho wa hadithi. Tukiitazama hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani yake amezungumzia mambo mengi sana, miongoni mwa haki za Muislamu kumfanyia Muislamu, umuhimu wa Muislamu kumsaidia Muislamu mwenzake, umuhimu wa Muislamu kumfariji Muislamu mwenzake wakati atakapokuwa na matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii amezungumzia haki nyingi ambazo Muislamu anapaswa kumfanyia Muislamu mwingine. Ama tukiingia jambo la pili, kundi hili limeanza lini? Kundi hili limeanza ilikuwa ni mwaka wa 2016, 2016, 2017. Ilikuwa ni wanaume, lakini baada ya hapo wakapendelea kina mama au wadada zetu tukusanyike sote ili tushirikiane katika jambo hili. Na wakati tulipokusanyika sote na wakina mama na wanawake ilikuwa ni mwaka wa 2020. Tukawa tumeshikamana nao mpaka hii leo, walillahi alhamd. Ama jambo la pili ni kuzungumzia kuhusikana na malengo ya kundi hili. Je, kundi hili tunafikiria nini, au wakati tulipounda kundi kama hili tulifikiria kufanya nini? Miongoni mwa mambo ambayo tu sisi tumependekezwa nayo, malengo ya kundi, Jambo la kwanza ilikuwa ni kuwafariji watoto mayatima. Jambo la pili ilikuwa ni kuwafariji wagonjwa, na malengo ya tatu ilikuwa ni kuwafariji wajane, na malengo ya nne ilikuwa ni kuutambulisha Uislamu au kuuzagaza Uislamu katika jamii, katika sehemu zote na mengineyo. Kwa nini tumechagua malengo haya? Allah tabaraka wa taala katika Al-Qur'anul Karim alionyesha umuhimu sana wa kuwafariji mayatima na kuishi vizuri na maskini. Allah tabaraka wa taala alizungumzia aya nyingi sana, mpaka kuna sura ambayo nadhani kila mtu anaitambua ambayo inaitwa ni Suratul Maun. Ni sura, maana yake sura ya kusaidiana saidiana. Allah tabaraka wa taala anasema katika Al-Qur'anul Karim, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, ulimuona yule ambaye anayepinga siku ya malipo? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye anawapuuzia mayatima, anawapa kisogo mayatima, hataki kuwaona. Allah tabaraka wa taala kaendelea, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Mtu unaweza ukawa hauna uwezo wa kusaidia mayatima, lakini uko na ule uwezo wa kuwakumbusha watu, kuwasaidia maskini. Na sio hiyo hiyo, na sio katika hiyo sura. Pia Allah tabaraka wa taala amezungumzia pia hata katika aya zingine alipokuwa akizungumzia hali ya watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi watawauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni kipi kilichosababisha mpaka nyinyi muingie katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Watajibu watu wa motoni, tulikuwa tuko miongoni mwa watu ambao wasiofanya ibada ya sala, na pia tulikuwa miongoni mwa watu ambao wasiojihimiza na maskini na mayatima. Allah tabaraka wa taala, sio hiyo aya, alipokuwa pia akizungumzia katika mauqifu ya siku ya Kiyama, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani anasema Allah tabaraka wa taala, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Allah tabaraka wa taala anazungumzia mauqifu ya siku ya Kiyama, bimaana kisimamo ambacho kitakachopatikana siku ile ya Kiyama. Allah anazungumzia ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema, njooni msome kitabu changu, nilikuwa nikijua haya, nilikuwa nikiyajua. Allah atasema mtu huyo yuko na maisha mazuri. Allah atawakirimu, atawaambia kuleni, mnywe, chumeni matunda. Ama Allah alipokuwa akizungumzia yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, Allah anasema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Allah atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Allah anasema ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya, atasema lau mimi nisingepewa kitabu changu, walam adri ma hisabiya, na wala nisingeijua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya, mali yangu imeangamia. Halaka anni sultaniya, cheo changu, nilikuwa na cheo duniani lakini cheo changu kimeangamia. Allah atasema khudhuhu faghulluhu, mchukueni mumfunge. Thumma aljahima salluhu, mtupeni katika moto wa Jahannam. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, Allah atasema mfungeni minyororo ambayo kuna dhiraa 70. Tatizo lake ilikuwa ni nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamuamini Allah tabaraka wa taala. Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na wala halikuwa ajimizi na kuwalisha maskini. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana katika jamii yetu ya Kiislamu, kuwatizama watoto mayatima, kuwatizama maskini na wajane pia. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwakirimu na kutoa faida ya mtu ambaye atakayejishughulisha na wajane Na maskini. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake, as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kalmujahidi fi sabilillah. Mtume anasema yule ambaye atakayeshughulikia, atakayejipa peni na kuwafikiria sana wajane na maskini, Mtume anasema mtu kama huyu nafasi yake ni kalmujahidi fi sabilillah, ni kama mtu ambaye katoka kwa ajili ya kupigana jihadi. Wa kalqaimi alladhi la yaftur, na ni kama mtu ambaye anasimama usiku pasina kuwa kupumzika, anaendelea kusali mpaka asubuhi. Wakasaimi alladhi la yuftir, na ni kama mtu ambaye ameswaumu alafu saumu yake anakuwa na muwasala silsila, anakuwa na ile kuendeleza saumu yake bimaana bila kufungua. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la muhimu sana katika jamii yetu. Hayo ndio malengo yetu sawa na aya hizo za Allah tabaraka wa taala. Ama jambo la nne ni harakati ambazo zilizofanya, yani tulizozifanya katika hili kundi. Bimaana tumekwisha tembelea vituo vya watoto mayatima. Tumetembelea Kagwema, Kinama, Ndava, Kabezi. Tumeshachukua swala la kuwafariji la kudhuru wagonjwa, bimaana kuwafanyia ziara wagonjwa. Tumekwisha tembea katika Prince Regent na klinike, tumekwisha kwenda Roi Khaled. Ama jambo la tano ilikuwa ni kuzungumza kuhusu pesa huwa zinatoka wapi? Ni sisi wenyewe au labda kuna wafadhili ambao wanatusaidia? Kwanza tunaanza ni sisi. Sisi huwa ndio tunapambana, na ikiwa atajitokeza mfadhili kutusaidia huwa tunashirikiana naye. Na makazi ya Al Muslim Akhul Muslim yanapatikana Buyenzi, barabara ya 17 namba 64, ndio panapatikana makazi ya Al Muslim Akhul Muslim. Panafanyika vikao, na ofisi ya Al Muslim Akhul Muslim inapatikana barabara ya 19 namba 29. Kwa hiyo ni hayo tumetaka kuwafahamisha tu utambulisho kuhusikana na kundi hili la Al Muslim Akhul Muslim. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum fi mizani hasanatikum.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza. Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.